Shem, vipi?
Hakuna kitu. Usi mbona cheka?
Hamna kitu sababu kifua wazi.
Ah. Kwani kuna la ajabu mtu kukaa kifua wazi? Kama kuna joto. Si lazima ukae kifua wazi hapo nipigwe na upepo.
Sasa ndio niambie vizuri, maana umetoka mwenzangu jasho linakutoka. Utaona wasiwasi wangu kama ya mtu.
Ah, upaza sauti. Eh?
Siwezi.
Unaweza kuzungumza taratibu hapa, kwani lazima mpaka dadako akaja akasikia? Kwani kigeni kipi? Si nyumba yetu hii. Chumba chochote naweza nikaingia na nikazungumza nao.
Ndio kifua wazi.
Alafu sikiliza kwa aliona hapa ni wewe peke yako. Kama nimetoka uwanjani. Na hizo kelele unazosikia hapo ni wewe tu peke yako ndio unasikia. Sasa kwa ukijua mtetezi wa hii nyumba kwako wewe ni mimi. Sasa ole wako alikusa dada yako ndio utajua kitu kitachotokea, kinachoendelea. Mimi nilikuwa naongea na Gumbo hapo ndani kuhusu masuala ya kutengeneza ile mashine ya kusagia juisi ile.
Mhm.
Sasa si unajua mimi nataka nitengeneze na niuze juisi ya miwa. Kwa hiyo nilikuwa naongea na Gumbo humo ndani.
Kwa hiyo kuongea biashara ya ndo kifua wazi.
Basi mwanaume lijali bwana, nataka na kifua kwa
Ah, wapi? Huwezi kuongea na mama mwenzako kifua wazi.
Kwa nataka kumaanisha ni wewe siko hivyo mimi.
Hapana, kuna kitu tu. Mm.
Ah, yani iache basi nivuruge hapa.
Mm.
Wao nivuruge na nivuruga. Au nafikiri mimi ni kama unavyonifikiri.
Kuna jamaa ficha tu.